Basi wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena tunawasalimia katika jina la Yesu. Jumapili ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 6 tunawakaribisha tena katika ibada zetu hapa kanisa la Ukunda Free Pentecost. Tumekuwa hapa tukifanya ibada zetu kila Jumapili. Jumapili iliyopita tarehe 7 tulikuwa na ibada nzuri na tukawa na neno la Mungu ambalo lilikuwa la baraka zaidi kutoka kwa mzee wetu wa kanisa. Na Jumapili hii ya leo tumebarikiwa sana, tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye ataenda kuleta neno la Bwana, ambaye ni si mwingine bali ni Pastor Shedrack Keva Lavi aka MOG, ndiye ataenda kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa BCD Media na Agape TV, mahali popote mnapotegea na kututazama, tunawakaribisha katika jina la Yesu Jumapili hii ya leo, na naamini ya kwamba tutaenda kubarikiwa na kuna neno ambalo Mungu ameandaa kwa sababu yetu. Kwa hiyo singependa kupoteza muda, lakini ni furaha yangu asubuhi ya leo nichukue nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Shedrack Keva Lavi aka MOG alilete neno la Mungu kwetu. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ukapate kuleta neno la Mungu.
Tena Baba, yote ni makuu, maana wayatenda hey, kwa upendo. Yale unasema Baba.
Haleluya, Bwana asifiwe. Wapendwa, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Natumaini ya kwamba mko wazima na Bwana amewalinda katika wiki hiyo yote mpaka siku ya leo tunakutana tena katika ibada. Mimi ni mchungaji wenu Kefa, nimeokoka na mpenda Yesu, nachunga hili hili kanisa la FPFK Ukunda, na leo hii niko na neno ambalo Bwana amenipa ili kushiriki pamoja na kanisa. Kwa sasa ningependa tuombe ili tupate kulisikia neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Naliinua jina lako mchana wa leo na asubuhi hii ambayo umetupa. Jina lako litukuzwe nipate kuinuliwa. Umetupatia siku ingine njema ili ya kwamba Bwana tukutane na tuwe na ibada hii. Na inaomba katika jina la Yesu wasikilizaji wote na watazamaji wapate kubarikiwa tunaposhiriki neno hii. Nami vile umenipa, naomba Bwana ufunuo ili nikaitoe, Bwana ikapate kubariki kila mmoja wetu. Tubariki na uwe pamoja nasi katika ibada, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Basi leo niko na ujumbe, usiutupe ujasiri wako. Wakati ni mwingi ambapo tunakumbwa na mambo ambayo inaweza kututatiza mpaka nakuta mtu anaweza kuacha imani, nakuta mtu anakosa ujasiri wa kusema ya kwamba hata ameokoka ama ni Mkristo. Lakini leo hii naamini ya kwamba Mungu atakubariki na atanibariki hata mimi pia, tujazwe na ujasiri ninaposema ujumbe huu, usiutupe ujasiri wako. Neno hili linatoka katika Waebrania 10 haya ya 32 hadi ya 39. Ninaomba sana tu mniruhusu nisome hayo maandiko na wote tutabarikiwa. Tasoma kama vile imeandikwa katika Biblia. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani na ya kutuokoa roho zetu. Hili neno iliandikwa na mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania, na alikuwa anawaandikia Waebrania akiwaambia kwamba wasiutupe ujasiri wao. Na mambo ni mengi ambayo yanakumba watu, kama vile nimetangulia kusema ya kwamba watu wanaweza kukumbwa na mambo. Kuna watu wanaweza kukiuka imani zao kwa sababu ya kukosa chakula, kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu ya kukosa kazi. Lakini leo hii ningependa niwatie moyo. Kipindi hiki ambacho tunakuwa kipindi kigumu katika kanisa na katika nchi ya Kenya, Afrika Mashariki, Afrika, hata duniani kote, tuna kipindi kigumu sana. Na ni rahisi sana watu ambao wameokoka, watu ambao wako na imani ya Kikristo, hata kukiuka imani yao na tena kupotea na tena kutupa ujasiri wao. Leo hii ningependa tujipe moyo ili ya kwamba tusije tukatupa ujasiri wetu. Kumbuka siku za kwanza, kama vile andiko limesema, wanakumbushwa hao Waebrania, hata na sisi pia, maana kuna kipindi ambacho tulitiwa nuru, na wakati ulipokea nuru unakuta ya kwamba tuliwacha mambo ya giza, na mambo ya giza yanaweza kuwa yanaambatana na yale ambayo yalikuwa yanafanywa na Wakamba kabila langu, na Wajaluo, na Wagikuyu, na Waduruma ama Mijikenda, na mambo haya ambayo tulikuwa tunayafanya tukiwa katika maisha yetu ya zamani. Tulipotiwa nuru tulikuja tukageuka. Na kuna watu ambao pia hata walipoteza urafiki, wakapoteza hata mali, kwa sababu walipookoka ilibidi hata wengine wafukuzwe makwao, wengine walipoteza kazi, wengine wakapoteza hata jamii. Lakini leo hii tunakumbushwa ya kwamba vile vile tulikuwa na ujasiri tulipookoka na kusema hii siitaki. Hakika hiyo ni tabia ya Mkristo kusema mpaka wangu ni hapa. Na leo hii ningependa hata ujasiri huo huo tuwe nao, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu pia na mshirika mpendwa, tuwe na ujasiri wa kusema hapa hapana, hii si la kwangu, hii si la kwetu, hii si ya Kikristo. Tuwe na huo ujasiri. Ndio tunaambiwa ya kwamba tulipotiwa nuru tulikuwa na ujasiri wa kustahimili. Hata wa leo hii tuwe tunaweza kustahimili. Na kulikuwa na mashindano, maana kuna watu ambao kulikuwa na mashindano katika maisha yao. Wakati unaambiwa ya kwamba fanya hili, lakini inaenda kinyume na yale ambayo umekubali. Kuna mzee mmoja ninamfahamu wa kwetu ambaye alisimama na akasema ya kwamba mimi vile nimeokoka, vile vile nimekuwa Mkristo, sasa mambo ya ukabila sitakuwa naandamana nanyi, hata mikutano sitakuwa nakuja. Kama ni ile ambayo tunafanya mambo ambayo ni ya kiukabila, ambayo inakufuru ama inaenda kinyume na neno la Mungu. Na akatoka na akatolewa kwa kabila, lakini ilibidi baadaye kwa msimamo wake waje kumrudisha, waje kumrai na kumwambia rudi katika kikao. Yale ambayo hauambatani nayo, yale ambayo haukubaliani nayo, tutayaweka kando, lakini tunakuhitaji kama mmoja wetu, tunakuhitaji kama Mkamba mwenzetu. Kwa hivyo ningependa kusema huyo mzee akawa na msimamo wake, na kila mmoja ni lazima tuwe na msimamo. Neno la Mungu inasema ya kwamba aswa mstari wa 34, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha hata kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi ningependa kusema ya kwamba wapendwa, mambo ya dunia hii si mambo ya kung'ang'ana nayo, hata kama itabidi ukose kitu fulani kwa sababu ya imani yako ndani ya Kristo Yesu, uwe radhi kuachana nayo, ili ya kwamba wewe ndani yako unajua kuna mali ingine ambayo ni ya kudumu na iko ndani yetu. Tukiwa na hiyo ambayo iko ndani yetu, ambayo ni ya kudumu, ambayo kwa imani tunajua kwamba hiyo hatutapokonywa, maana imani ambayo tuko nayo na amani ambayo tunapewa na Mungu inapita mali yote, inapita kila kitu kingine chote. Kwa hivyo unaweza hata kuachilia kile ambacho uko nacho kikaenda, lakini udumishe wokovu wako. Hiyo ni jambo moja ambalo ningependa na naomba sana Mungu atusaidie ya kwamba jambo hili tufanye kama Wakristo na tuwe na msimamo kama Wakristo ya kwamba hatutaenda Kutendekeza mambo fulani ili ya kwamba tupate kuendelea. Hapana, kama ni kukoma tutakoma ili tuzidi kuwa Wakristo. Kama ni kuacha tutawacha ili uzidi kuwa Mkristo katika maisha yako. Niruhusu nizungumze mstari wa 35 ambao haswa ndio ulikuwa na maana zaidi katika ujumbe huu, na ndio ilishika mawazo yangu zaidi katika ujumbe huu, ya kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri tulio nao ndani ya Kristo Yesu, basi tujue ya kwamba una thawabu kuu, una maana kubwa, una malipo makubwa kuliko yale mengine ambayo tunaweza kuwa tunazingatia ama tunatazamia kwingine kule. Kuna watu ambao hata kama ni pesa, heri tukose pesa, lakini tusimame na tusiutupe ujasiri wetu. Tunaweza kukosa hata kazi. Kuna watu wamefutwa kazi, kuna watu wameachishwa kazi, ni kwa sababu ya imani yao. Ni heri tukose hiyo, lakini mtu wa Mungu ukae ukiwa na imani yako. Tunakaa kipindi ambacho ni kigumu sana. Tunakaa kipindi ambacho imani yetu inatiwa katika majaribu makubwa sana. Na kipindi hiki, na hasa sio kipindi hata tofauti, kipindi hiki hata cha COVID-19 ambacho kinaweka watu katika hali ambazo ni za kuwafinya, ni hali ambazo zinaweza kuweka watu katika hali ya kuwaza mambo mengi sana. Ningependa nikuhimize katika jina la Yesu ya kwamba usikose wala usiutupe ujasiri wako. Kama ni kazi unaweza kuachishwa, hata kama ni nyumba, kuna watu wamefungiwa manyumba na inajua kwamba tunakaa kipindi kigumu kwa kweli. Nyumba zimefungwa kwa sababu ya kipindi ambacho tunaishi. Usiutupe ujasiri wako. Makanisa yamefungwa. Ningependa kusema na wewe Mkristo mwenzangu na wachungaji wenzangu, tusiutupe ujasiri wetu. Vile tumekuwa na ujasiri tukimtumikia Mungu na tukikaa na Mungu, tusije tukatupa ujasiri wetu. Tuzidi kumwamini Mungu, tusije tuka compromise na mambo yale mengine ambayo yanaendelea. Hata corona ikitufahamia, bado tutazidi kukaa ndani ya Yesu, bado tutazidi kuwa Wakristo. Kwa hivyo ningependa niseme ya kwamba nikimalizia, usiutupe ujasiri wako. Na Biblia inasema mstari wa 36, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Wapendwa, kuna ahadi ambayo tumeahidiwa, na ndio ninakuomba sana tusije tukaikosa. Na kuna masharti ya kupokea ile ahadi. Masharti yake ni kwamba tufanye mapenzi ya Mungu. Tukiisha kufanya mapenzi ya Mungu ndio tutapokea ile ahadi ambayo tumeahidiwa. Ahadi za Mungu ni ndio na amina, lakini ni baada ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ahadi za Mungu ni ndio na amina, lakini iko na sharti yake ya kwamba ni lazima tuyafanye mapenzi ya Mungu ndipo tupate ahadi zake. Ningependa nifike hapo na niweze kusema ya kwamba kwa kila mtu ambaye amesikia neno hili, Mungu amsaidie ili ya kwamba tuwe na uamuzi ya kwamba hatutautupa ujasiri wetu, hatutautupa ujasiri wetu, imani yetu ndani ya Kristo hatutatupa, ni kwa sababu ya mambo ya dunia ambayo yanaendelea na kutukumba. Lakini Mungu ako pamoja nasi na atazidi kutupigania, atazidi kutuinua, atazidi kutupa neema yake na kibali chake katika maisha yetu. Ninataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mara tena kwa sababu ya kipindi ambacho umenipa na nikazungumza neno lako na watu wako Bwana wakalisikia neno na wakapata, na ninaomba ya kwamba wakapata kuitafakari neno hili ili ikapate kutusaidia zote kama kanisa na wote ambao tumelisikia hili neno ikapate kutuinua na kutusaidia katika maisha yetu. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba hakuna mtu mmoja ambaye ataenda kutupa imani yake, kutupa ujasiri wake ndani ya Mungu ni kwa sababu ya shida ambazo zinatukumba. Ni kwa sababu Mungu tunaamini ya kwamba wewe uko pamoja nasi na uko upande wetu na utatupigania na utatupatia ushindi. Tuyafanye mapenzi yako ili Bwana tukapate kuipata ile ahadi. Kwa kweli ajaye anakuja na ni Yesu Kristo ambaye tunamsubiri. Na Jehova, ninakuomba ukatusaidie na ukatupe neema ya kusubiri katika hali hii, hata kama ni ngumu, lakini Mungu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Basi Mungu awabariki sana. Usiutupe ujasiri wako.
Neno lizuri kabisa limekuja kwetu kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Kefa MOG, ya kwamba tusitupe ujasiri wetu. Najua katika kipindi hiki ambacho tumekuwa Na hili ni neno la wakati kabisa ambalo Mungu amelileta. Maana yamkini kuna uwezekano watu wengi walishatupa ujasiri wao kitambo, maana tumekaa nyumbani, hatuendi makanisani. Wengine walitupa ujasiri wao kuomba, hawaombi. Wengine walitupa ujasiri wao, walisahau na kusoma Biblia. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda na anatuwazia mazuri, ametuletea neno la wakati la kutukumbusha ya kwamba wewe Mkristo ukiwa katika heka heka na pilika zako, tunapongoja sasa tukakwamuliwe kutoka kwa manyumba turudi makanisani, don't throw away your confidence. Hili ndilo neno ambalo Mungu ameleta kwetu, ya kwamba kando na mambo yote ambayo tunazungushana nayo, cha muhimu, cha msingi na cha kuzingatia ni ya kwamba let us not throw away our confidence in the Lord. Pastor Kefa, Mungu akubariki sana. Na wewe msikilizaji, tunakushukuru kwa kufuatilia. Bwana akubariki mahali kokote ulipo, na Mungu azidi kukutendea mema, na neno unapolisikia lifanyie kazi, liwe msaada kwa maisha yako. Kwa hiyo Bwana akubariki na kutende mema. Tutaonana tena wakati mwingine Mungu akipenda, hapa hapa Ukunda, kanisa la FPFK, tunapokuja kwa ibada yetu tena. Muwe na wakati mwema, na kumbuka, usitupe ujasiri wako. Amen.